Haya ni magunia 9 ambayo ndani yake kuna bangi ambayo iliweza kunaswa jana usiku masaa ya saa 4 usiku na viongozi wetu ama members wetu wa community policing wakishirikiana na village elders wakiwa tu katika round zao za kawaida za kuhakikisha usalama wa area yao, area ya Watoya katika Kabula division, ndio waliweza kuona kwa umbali gari aina ya Probox na wakaona iko katika shamba la miti na kuna watu wanashukisha magunia. Kwa hivyo wakawa na wasiwasi, hawa huenda wakawa ni kina nani na ni nini wanashukisha usiku huu kwa shamba la miti. Kwa hivyo walianza kuelekea katika gari hilo la Probox, na waliokuwepo pale wakati walihisi kuna watu wanakuja, waliendesha gari hilo mbio na wakatoweka wakiacha gunia hizi nyuma. Na ndiposa hao officers wetu, village elders na community policers, walifika hapo wakaona haya magunia na kujaribu kuangalia vizuri, wakasikia harufu ni ya bangi, ndiposa wakapiga simu, wakapigia simu chief, na hivyo ndivyo tuliweza kujua. Na kutoka hapa kwa sub county headquarters OCPD tukatuma gari huko na tukaweza kunasa. Nashukuru kwa sababu hatungeweza kupata huu ufanisi wa kushika bangi hii ambayo imepimwa na ikapatikana kuwa ni kilo 350.8. Haingekuwa rahisi isingekuwa ushirikiano wetu kati yetu sisi officers wa serikali na wananchi, hiyo ambayo tunaita community policing. Naam, kwa hivyo nahimiza wananchi wa Bumula tuendelee kushikana hivyo hivyo to ensure that area yetu ama sub county yetu iko na usalama.
Iko chonjo. Hapo sawa.
Sio kutupiga. Namba 1, sema umenunua sasa. Na ID, walikuwa ID.
Maendea ingine.
Nao hatujui ilikuwa zinaenda wapi, lakini most probably unajua kwa highway ni Probox. Peleka gunia. YA, not I.
YA.
Salim Abdalla.
So community walipea one.
DCC. Kalisha kalisha, lakini
Ukiona kijana yake aenda kule lunch, sawa tu, lakini juu
Sasa unasikia madamu akisema
ndio zimetoka wapi na zilikuwa zinaenda wapi?
sawa, mkipata mtatueleza.
Tukipata
Yeah. Sawa.
Mm.
Sawa. Haya.
Sawa.
Sasa wenyewe wameweka lakini wameweka